Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Shimon Peres azikwa Jerusalem. Maziko yake yahudhuriwa na viongozi mbalimbali duniani akiwemo Rais Obama aliyewasihi wa Israel kuendeleza ndoto yake ya amani. Huku zaidi ya watu 9,000 wakiwa wameuawa nchini Syria, Marekani na Urusi yaendelea kutunishiana vifua kuhusu mashambulio nchini humo. Tutamulika masaibu yanayowakumba wakazi wa Jinja nchini Uganda kutokana na mradi wa serikali wa kuimarisha utalii. Katika habari za michezo usiku huu, miongo miwili London. Arsene Wenger kusherehekea weekend hii miaka 20 ya kuwafunza washika bunduki wa London. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Shimon Peres, muasisi wa mwisho wa taifa la Israel, amezikwa leo mjini Jerusalem. Viongozi na wakuu wa nchi kadhaa duniani wa zamani na wa sasa walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi wa taifa aliyekuwa na umri wa miaka 93, huku kukiwa na ulinzi mkali. Katika wasifu wake, Rais Obama amemwelezea Peres kuwa jasiri mkuu wa karne ya 20 aliyefuatilia ndoto zake za kupata amani ya kudumu. Miongoni mwa waombolezaji ni kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas ambaye alizuru Jerusalem mara ya mwisho miaka 6 iliyopita. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Katika hali isiyo ya kawaida, viongozi wa kimataifa wamejipanga pamoja kwa kumbukumbu ya maisha marefu na ya kipekee. Mwana wa mfalme Prince Charles anaongoza ujumbe wa Uingereza. Baadhi ya wanasiasa wamesafiri kutoka duniani kote kuja kutoa heshima zao za mwisho kwa Shimon Peres, kizazi cha mwisho cha waasisi wa taifa la Israel. Wengine kama kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas amesafiri kwa muda mfupi na pengine kwa nadra sana kuja Israel. Wasifu wa marehemu ukakiri kuwa kweli Shimon Peres alikuwa na hadhi ya kipekee.
That so many leaders came from around the world
Kwamba viongozi wengi wamekuja kutoka duniani kote kumwaga Shimon inajieleza wazi. Alikuwa mtu wa matumaini, kiu yake ya amani na upendo wake kwa Israel.
for peace, his love of Israel.
Waisraeli wanaomboleza kifo cha rais wa zamani na waziri mkuu. Akiwa mwanasiasa mbobezi, ameshiriki kila hatua ya historia tangu nchi yao ilipoundwa mwaka 1948. Shimon Peres alikuwa afisa mbabe wa ulinzi aliyegeuka njiwa.
Alijua wazi kile alichokuwa anafanya, ambacho ni kutimiza ndoto zake.
Na wakati rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton alipokuwa ikulu ya White House, Bwana Peres alisimamia makubaliano ya kwanza kabisa ya amani kati ya Israel na Wapalestina.
I don't believe he was naive.
Siamini kwamba alikuwa mshamba, lakini alifahamu kutokana na uzoefu aliopata kuwa usalama wa kweli unapatikana kwa kutafuta amani na jirani zako.
But he understood from hard-earned experience that true security comes through making peace with your neighbors.
Shimon Peres amepumzishwa katika mlima Herzl yaliko makaburi ya kitaifa nchini Israel, akizikwa sambamba na viongozi wengine wa Israel huku familia yake ikishuhudia. Kifo chake kimetokea wakati ambapo hatima ya mzozo kati ya Israel na Palestina bado inaonekana iko mbali kufikia kuliko inavyodhaniwa. Na kwa uchungu, pengo la sauti yake ya nguvu ya matumaini halitaweza kuzibika. Zawadi Machibya, BBC.
Na sasa naungana na mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Mohamed Issa akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Mohamed. Wa Israel wamempoteza nyota na muasisi muhimu wa taifa lao. Unadhani watamkumbuka vipi Shimon Peres?
Ni muasisi wa mwisho wa taifa la Israeli, na Waisraeli watamkumbuka sana kutokana na mambo ambayo ameifanyia taifa hilo kwa nafasi mbalimbali alizoshika kama waziri wa kawaida, kama waziri mkuu na mwishoni kama rais wa Waisraeli. Lakini katika miongoni mwa mambo ambayo watamkumbuka Waisraeli ni jinsi alivyoweka mfumo wa ulinzi wa taifa hilo kutokana na changamoto ambazo zilikuwa zinakabili taifa hilo, kwa sababu yeye ndio hasa alianzisha mpango wa kabambe wa nyuklia ya Israel.
Lakini pia ndio mwanzilishi wa makazi ya walowezi kuanzia mwaka 67 baada ya vita vile baina yao na mataifa ya Kiarabu. Na mbali na hapo akaja akageuka kuwa ni msaka amani kwa ile sera yake aliyosema ya ardhi kubadilishana na amani, na hata kufikia kwenye mkataba ule wa mapatano ya amani baina yake na Wapalestina, mkataba wa Oslo, na uliozaa kinachoitwa leo mamlaka ya Palestina, ambayo kwa upande mwingine kwa kweli ni ujanja wa kisiasa wa Shimon Peres, kwa sababu kwa kuanzishwa mamlaka hiyo.
Tukizungumzia hapo nilitaka tukizungumzia hilo swala la Palestina, maanake tumeshuhudia kiongozi wa nchi hiyo Mahmoud Abbas amehudhuria, bila shaka labda na wao walimkubali, sio walimheshimu.
Hapana, hawakumkubali, lakini kuna wakati mwingine mnakubali kutofautiana. Kuna mambo ya msingi ambayo walikuwa wakitofautiana na kuna mambo ambayo ameyafanya Shimon Peres, wa Palestina wameumia kwa mambo hayo. Miongoni mwa hilo nilikuwa nasema la makazi ya walowezi. Muasisi wa sera ya kukalia kujenga makazi katika ardhi zilizotekwa na Israeli alikuwa ni Shimon Peres. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba wakati wa Israeli wanamfurahia Shimon Peres na kuacha urithi aliouacha, lakini kwa upande wa Wapalestina kuna maumivu makubwa pia ambayo yametokana na vitendo vya Shimon Peres.
Tukizungumzia uhusiano wake yeye na taifa hilo la Israel na Afrika, ni mambo gani labda aliyafanya makubwa wakati wa uhai wake?
Wakati wa uhai wake Shimon Peres atakumbukwa na bara la Afrika, wakati mataifa ya Afrika yamekata uhusiano na utawala wa ubaguzi wa rangi wa Afrika ya Kusini, lakini Shimon Peres yeye mwaka 74 alitembelea Afrika Kusini wakati waziri wa ulinzi akiwa ni PW Botha, na inasemekana ndiye ambaye kwa namna moja au nyingine alisaidia utawala wa makaburi ya Afrika Kusini mpaka kuwa na kitisho kile cha silaha za nyuklia na ujenzi wa viwanda vyake vya kijeshi. Lakini pia Afrika inamkumbuka Shimon Peres kwa namna alivyoshiriki kwenye masuala ya ujenzi wa miradi mbalimbali. Kwa mfano hapa Tanzania, chuo kikuu cha Dar es Salaam campus ile, injinia aliyechora ramani zake ni Mwisraeli. Hospitali ya Bugando ya Mwanza ile ni Waisraeli. Mafunzo ya JKT ambayo yalikuja kwa mujibu wa sheria Tanzania ni mfumo uliojifunza kutokana na mfumo ulioanzishwa na Shimon Peres kule Israeli. Kwa hiyo utaona Afrika kwa upande huo ina mazuri ya kumkumbuka na pia kuna mabaya ya kumkumbuka.
Shukran sana. Ni Mohamed Isa huyo mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mazungumzo baina ya chama kinachotawala katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na upinzani yameanza tena mjini Kinshasa. Wanajaribu kufikia makubaliano kuhusu kuhamisha utawala kabla ya uchaguzi wa urais. Mazungumzo hayo yalisimamishwa siku 10 zilizopita kufuatia ghasia. Rais Rodrigo Duterte wa Ufilipino amesema yuko tayari kuwachinja watumiaji dawa za kulevya milioni 3 wa nchi hiyo ili kulinda kizazi kijacho. Kiongozi huyo analinganisha vita vyake dhidi ya mihadarati kuwa sawa na mauaji ya wengi yaliyofanywa na Adolf Hitler dhidi ya Wayahudi katika zama za Kinazi nchini Ujerumani. Makundi ya Wayahudi yamelaani matamshi hayo ya Rais Duterte. Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia hazina ya idadi ya watu duniani ameiambia BBC kwamba Nigeria inachangia 10% ya vifo vya kina mama duniani wakati wa kujifungua, licha ya kuwa na 2% tu ya idadi ya watu duniani. Mkurugenzi mtendaji wa UNFPA Profesa Babatunde Osotimehin amesema wanawake kati ya 100 na 120 wanakufa kila siku nchini humo kutokana na matatizo wakati wa kujifungua. Ni mwaka mmoja tangu majeshi ya Urusi kuanza kufanya mashambulio ya kijeshi ya angani nchini Syria. Mashirika kutetea haki za binadamu yanaeleza kwamba katika muda huo zaidi ya watu 9,000 wameuawa. Urusi inaendelea kuangusha mabomu katika maeneo ya Aleppo yanayodhibitiwa na waasi, ikieleza kwamba inapambana na magaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani John Kerry ameonya kwamba Marekani inafikiria kusitisha mazungumzo na Urusi. Baadhi ya picha katika maelezo haya ya Alex Muridhi ni za kufadhaisha.
Ni mwaka mmoja tangu Urusi kuanza kumsaidia Rais Assad katika ulinzi. Miezi 12 ya ushirika ambao umekuwa na utata mkubwa. Mwaka 2015 majeshi ya Syria yalikuwa yamelemewa. Assad ilionekana hatimaye anashindwa katika vita. Lakini sasa huku majeshi yake yakijiandaa kwa vita vya nchi kavu kulidhibiti eneo la mashariki mwa Aleppo, hali ni tofauti kabisa. Wakati serikali iliposaidia katika kuudhibiti tena mji wa kale wa Palmyra kutoka kwa IS, walisherehekea kwa tamasha. Vladimir Putin alisema anafanya wajibu wake kuliangamiza kundi la IS na huu ulikuwa ni ushahidi. Lakini kampeni hii imekuwa na yale yasiyofaa. Haya yanajitokeza wazi zaidi katika vita vya Aleppo. Urusi inasema haijafanya kosa lolote.
We take all necessary precautions not to hit civilians. The term collateral damage was invented not by us, by whom.
Tunachukua tahadhari zote kuepuka kuwashambulia raia. Maneno collateral damage, yaani uangamizaji pasipo kukusudia, hayakuanzishwa na sisi, mnamjua mhusika.
And we are taking, as I said, most strict precautions to make sure that we don't hit civilians by any chance.
Na tunachukua tahadhari barabarani tusiwashambulie raia.
Shambulio la msafara wa misaada ambalo inadaiwa Urusi ilihusika nje ya mji limevuruga hatua ya kusitisha mapigano. Tangu wakati huo, mashambulio ya Urusi mashariki ya Aleppo yamesababisha vifo vya mamia ya raia.
East Aleppo this minute is not at the edge of the precipice.
Aleppo dakika hii siyo chini ya wale wanaoamini vita havifai, bali imo katika kutumbukia katika janga la binadamu ambalo kamwe hatujawahi kushuhudia nchini Syria.
It is well into its terrible descent into the pitiless and merciless abyss of a humanitarian catastrophe unlike any we have witnessed in Syria.
Shirika la kibinadamu linaloangalia kile kinachoendelea Syria linaeleza watu 9,300 wameuawa katika mashambulio ya Urusi katika kipindi cha mwaka mmoja. Kati yao 3,800 ni raia. Kwa maoni ya Moscow, kampeni yake imefanikiwa. Urusi kuingilia kijeshi mzozo huu ni jambo ambalo limesababisha mateso yasiyoelezeka, na bado hatua haijafahamika kama kweli imefanikiwa kuvifanya vita hivi vya Syria kukaribia kumalizika. Alex Mureithi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Shimon Peres, muasisi wa mwisho wa taifa la Israel, amezikwa leo mjini Jerusalem. Viongozi na wakuu wa nchi kadhaa duniani wa zamani na wa sasa walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho. Urusi imesema kuwa inaamini kwamba Marekani inatumia ujanja fulani kuunga mkono makundi yaliyo na uhusiano na Al-Qaeda. Marekani imekanusha madai hayo na kusema ni upuuzi mtupu. Maporomoko ya maji ya Kalagala kwenye mto Nile ni kivutio kikubwa sana hasa kwa watalii kutoka nchi za nje wanaocheza mchezo wa chelezo. Maporomoko haya nchini Uganda yanachukuliwa kuwa bora zaidi duniani, yakiwavutia wataalam kuja kutoa mafunzo na watalii. Yamekuwa ni kitovu cha mjadala jinsi gani nchi hiyo inaweza kuchochea uchumi. Serikali inajenga bwawa kuongeza utengenezaji wa umeme. Ni 20% tu ya Waganda wanapata umeme. Mwandishi wa BBC Nancy Kacungira anaangazia zaidi maliasili hii.
Maji meupe kama haya yanapatikana katika nchi chache sana duniani. Sehemu hii ya mto Nile iko Jinja, mji ulio mashariki mwa Uganda na uliojipatia jina la makao makuu Afrika Mashariki ya vivutio visivyo vya kawaida. Shughuli ya kuelea katika maji haya meupe ni kivutio kwa watalii 20,000 kila mwaka.
Tunaelekea kwenye sehemu inaitwa Nile Special Way. Ni mita chache za maji, lakini inaleta watalii kutoka dunia nzima.
Lakini msisimko huu hautakuwepo tena. Juma Kalikwani anasema atapoteza kazi ambayo ameifanya kwa miaka 20 wakati mradi huu wa nishati wa Isimba utakapokamilika.
The dam, and the dam makes power. And Uganda is a developing world or a developing country which needs power.
Nishati pengine itawafaidi watu wengi zaidi yangu ninayefanya shughuli hii ya kuelea majini, lakini sina uhakika, kwani sijayaona hayo.
So I feel like the power is going to benefit maybe more people than me just doing the rafting.
Vilevile kwa kuelea majini, ninafahamu nilivyoisaidia jamii na shughuli hii ilivyoisaidia Uganda.
But that's one I'm not sure because I haven't seen it. But with the rafting, I know how much I've done for my community and how much rafting has done for Uganda.
Ujenzi wa bwawa la Isimba tayari unaendelea. Sehemu ya kuweka maji ya akiba itafurika na kuyazika maporomoko ya Kalagala. Tayari biashara za utalii zinahisi athari za bwawa tofauti ambalo lilijengwa miaka 4 iliyopita. Bwawa la Bujagali lilifupisha masafa unayoweza kuelea na kupunguza idadi ya wageni.
Kwa upande wa serikali, kipaumbele ni kuzalisha nishati kwa bei rahisi, jambo ambalo litafufua viwanda kote nchini katika kutumia rasilimali hii ya asili katika mji huu.
There is always a trade-off.
Siku zote kuna la hasara. Watu wengine huenda wakapoteza kazi, hasa katika eneo, lakini pia kutajitokeza miradi tofauti ambayo huenda ikaifaidi jamii kwa njia bora zaidi.
Especially around the site, but also it comes with other all the other sectors cannot be able to develop.
Sekta ya utalii itapoteza mojawapo ya kivutio kikubwa zaidi nchini Uganda ili kuweza kutoa nishati zaidi kuimarisha maendeleo. Kwa wale wanaotegemea maporomoko haya kupata riziki yao, matumaini yao ni kwamba hatimaye mabadiliko haya yatakuwa na manufaa. Nancy Kacungira, BBC, Uganda.
Beitbridge ni eneo lililo katika mpaka baina ya Afrika Kusini na Zimbabwe na lenye harakati nyingi linalounganisha maeneo mengine ya bara Afrika. Inakisiwa kwamba Wazimbabwe 5,000 huvuka eneo hilo kila siku kununua bidhaa za muhimu. Hivi karibuni serikali ya Zimbabwe ilipiga marufuku kuingizwa nchini bidhaa kutoka nchi za nje ili kulinda biashara za ndani ya nchi dhidi ya ushindani wa bidhaa za bei nafuu kutoka nje. Lakini hatua hii imewaathiri sana wachuuzi. Tayari nchini humo 80% ya watu hawana ajira. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Musina ni mji ulio mpakani. Biashara nyingi hufanyika hapa. Hii ni njia mojawapo ambayo mamilioni ya Zimbabwe hujitafutia riziki na kuendesha maisha yao. Wanauza bidhaa muhimu za kawaida walizozinunua, lakini serikali inataka kukomesha jambo hili. Marufuku iliyowekwa ya kuingiza bidhaa nchini imewekwa ili kuwalinda viwanda vya ndani ya nchi. Thuluthi mbili ya nchi inategemea sana biashara isiyo rasmi, hivyo hatua hiyo ya serikali imeathiri maisha katika nchi inayokabiliwa na tatizo ya kiuchumi. Mama huyu anaogopa kuonyesha uso wake. Ametuambia jinsi gani marufuku hiyo ya serikali inavyomwathiri.
Tulikuwa tukinunua vitu, lakini sasa kutokana na marufuku iliyowekwa, hatuwezi kununua idadi ya vitu ambavyo tulikuwa tukinunua zamani.
Tulimuuliza, je, mara nyingine inambidi awahonge maafisa ili apate kupitisha bidhaa zake?
Ndiyo, hakuna njia nyingine. Hiyo ndiyo njia pekee ya kupitishia bidhaa.
Inakisiwa kwamba watu 5,000 huvuka mpaka kila siku na kila mmoja wao hutumia dola 300. Jambo hili limeleta utata kwani linaathiri biashara za pande zote mbili. Kwa wenye maduka, marufuku hii ya kuingiza bidhaa nchini imeleta athari kubwa sana kwa biashara.
Watu wengi sana walikuwa wakinunua vitu kutoka Zimbabwe.
So there was so many people there to buy from Zimbabwe.
Sasa hakuna tena.
There is no more. We see the people is coming through.
Naweza kusema watu hawaji hapa.
I don't know the problem in the border.
Sijui tatizo kuhusu mpakani.
Licha marufuku iliyowekwa, Beitbridge, eneo hili la mpakani bado linaendelea kuwa ni harakati nyingi sana. Watu wanatafuta njia za kukwepa kulipa kodi kubwa iliyowekwa.
They've resorted to use illegal point of entry, and they are still passing with their goods.
Wamekuwa wakitumia njia haramu ya kuingia na bado wanaingia na bidhaa.
And those who are using these legal borders, they are paying bribes, of which it have, I mean, caused the hike of prices of goods in Zimbabwe.
Na wale wanaotumia mipaka ya kinyume cha sheria hutoa hongo, na jambo hili husababisha bei ya bidhaa nchini Zimbabwe kuwa kubwa sana.
Serikali ya Zimbabwe bado inaendelea kusisitiza kwamba inalinda viwanda na biashara ya ndani ya nchi.
Tuliacha milango wazi wakati tulipokuwa na uhaba nchini humu, tulisahau kudhibiti hali hii. Na kulikuwa na watu ambao wakiingiza nchini biashara kubwa na ndogo, inaweza kuwa ni wanasiasa au sio wanasiasa, lakini ilikuwa ni fursa kwa mjasiriamali yeyote.
For anyone who was entrepreneurial.
Inakisiwa kwamba 86% wa Zimbabwe hawana ajira. Wengi wao hutegemea sana biashara ndogo ndogo, lakini wakati uchumi ukizidi kuzorota, adha ya Wazimbabwe wa kawaida itazidi kuendelea. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni BBC na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Tuanze na soka na kindumbwendumbwe cha ligi kuu ya England kinaanza usiku huu wakati Everton watakapocheza na Crystal Palace. Mpachika mabao wa Everton Romelu Lukaku anatarajiwa kuanza licha mashaka na jeraha la kidole gumba cha mguu. Leighton Baines na James McCarthy bado ni majeruhi. Kwa upande wa Palace, Wilfred Zaha atarejea uwanjani baada ya kukosa mechi dhidi ya Sunderland kutokana na jeraha la msuli wa paja. Kesho kutakuwa na mechi tano za ligi kuu ya England. Liverpool watakuwa ugenini kupambana na Swansea. Sunderland wanauburuza mkia watakuwa nyumbani dhidi ya West Brom.
Mechi nyingine za kesho ni kama unavyoziona hapo, na BBC Ulimwengu wa Soka itakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mchezo kati ya Hull City watakaopepetana na Chelsea. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger anasherehekea miaka 20 ya kuwafunza washika bunduki wa hapa London kesho Oktoba mosi. Profesa Wenger amesema kuna uwezekano wa siku moja kuwa meneja wa England, siku akiwa hana kazi, lakini kwa sasa anatazama zaidi Arsenal. Wenger ni kocha wa kigeni mwenye mafanikio makubwa zaidi England na pia kocha aliyehudumu kwa muda mrefu akishinda makombe 15 na Arsenal, makombe matatu ya ligi kuu na makombe 6 ya kombe la FA. Na katika miongo yake miwili hapa London, Wenger amesema wachezaji kutoka Afrika wamesaidia katika mafanikio yake.
I had always African players. I like the fact that they were creative.
Nimekuwa na wachezaji kutoka Afrika, napenda wachezaji hao kutokana na ubunifu wao, na mara nyingi ni washambuliaji wazuri, wenye mbinu, kasi na nguvu, na wanaweza kutumia vyema nguvu zao na wepesi wa kubadilika na mazingira.
You know, they are usually offensive players. Players have imagination, they have pace as well and power, and they combine usually well strength and agility, and that's very difficult to find. But overall, I think they are usually passionate people.
Jambo kama hili ni vigumu kulipata kwa mchezaji wa kawaida. Kwa ujumla, wachezaji wa Afrika wana upendo wa dhati wa soka na hilo huleta furaha uwanjani na ni jambo nzuri sana.
There is a big passion in Africa for the game, and that's something they're happy on the football pitch, and I think that's something fantastic for us.
Na Arsene Wenger na kikosi chake watakuwa uwanjani siku ya Jumapili watakapokaribishwa Turf Moor kukutana na Burnley katika mechi ya mwisho ya ligi siku hiyo. Mechi nyingine za Jumapili ni kama unavyoziona hapo. BBC Ulimwengu wa Soka itakutangazia mechi hiyo ya awali kati ya Manchester United dhidi ya Stoke City. Meneja wa United Jose Mourinho, ambaye amefananisha ratiba ya mechi zake kama zawadi sumu, amesema hautakuwa mchezo rahisi.
We have Stoke, so let us concentrate on Stoke, because Stoke is another poison gift, because Stoke is not what the table sees.
Tunacheza na Stoke. Kwa hiyo tutautazama zaidi mchezo huo kwa sasa, kwa sababu Stoke pia ni zawadi sumu nyingine. Stoke sio kama unavyoiona kwenye msimamo wa ligi.
The manager is very good, the players are good, the team is good.
Meneja wake ni mzuri, wachezaji wake ni wazuri na timu pia ni nzuri. Kwa hiyo ninapotazama msimamo wa ligi, naona mahala ilipo sio pake, na nitakutana na timu nzuri na sio kama inavyoonekana kwenye msimamo wa ligi.
So when I look to the table, that's not Stoke position, and I play against a good Stoke and not the Stoke that is in that position in the table.
Ni Jose Mourinho. Kiungo wa Chelsea Cesc Fabregas ameachwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Spain. Fabregas ameanza mechi moja tu ya ligi kuu msimu katika mchezo dhidi ya Arsenal waliopoteza kwa mabao 3 kwa sahani. Na licha kuanza mechi hiyo alitolewa katika dakika ya 55. Mchezaji mwingine ambaye hajajumuishwa kwenye kikosi cha Spain ni Juan Mata wa Manchester United. Licha ya kucheza mechi ambayo United walipata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Leicester City, jina la Mata halikutajwa. Hata hivyo, mchezaji mwenzake David De Gea amejumuishwa katika kikosi hicho pamoja na David Silva na Nolito wa Manchester City. Spain watacheza na Italy na Albania. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Na hatimaye shauku ya kivutio cha vioo kwa watalii China kimevuka mipaka. Sasa mpaka vioo kujengwa juu ya miti karibu na ziwa Xian kusini mwa jimbo la Hunan. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi zako huku taswira mbele yako ikiwa pori. Hebu tizama hapo, hata kuta za vioo vya kike na kiume vimetenganishwa na vioo, yani glasi na ukungu kwa chati. Baadhi kwa hakika wanalalamika hakuna usiri, mambo yote hadharani. Kama unavyoona hapo, hebu tizama, si vioo vitupu hivyo. Ukiwa huku unafanya haja zako, mwingine anakuona. Hatari. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono na weekend njema.